Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize kitendo cha kumblock Poshy Queen ni kwamba haijaishia hapo. Kuna kitu ambacho kimeweza kutokea kwa sasa hivi tunaelezwa kwamba Poshy Queen sababu kubwa ambayo ilimfanya aweze kutengana na Harmonize ni kwamba kuna mwanaume ambaye alifumaniwa na Harmonize. Kuna siku moja ilikuwa ni party ambapo tunaelezwa kwamba kwenye hiyo party Poshy Queen alikuwa pamoja na huyo jamaa mwingine. Sasa baada ya kuwa na huyo jamaa mwingine, inawezekana kuna namna moja ama nyingine ndio chanzo cha Harmonize kumbwaga chini. Sasa mmoja anasema kwamba roho inaniuma baada ya kuwa ni Poshy Queen akimuonga hela jamaa. Maana yake kwamba Poshy Queen ameweza kumuonga hela huyu mshikaji ambaye bado hajajulikana hela jina lake ni nani, lakini inaonekana akipewa dola 100 ambayo sasa na 260,000 kama sikosei. Sasa mmoja kaandika kwamba Harmonize kichaa analazimisha ukubwa kwa kufanya asiyoyaweza. Lebo imemshinda kutafuta kiki kupitia mahusiano kunamshinda, alikopa benki kupata Kajala 1 and 2, mauzo ya muziki wake yameshuka mno, wanampa sifa mitandaoni, hawanunui kazi yake maana wanafanya kwa kuwa wanamchukia Simba, acha inyeshe. Msema huyo boy hamna chochote hapo, pengine inawezekana ni punga. Mwingine sema vina muda basi tusubiri Konde alewe atoe album ya Poshy. Nikukumbushe baada ya kuachana na Kajala aliwahi kutoa album ambapo tunaona kuna mmoja ama nyingine alizungumzia yote aliyopitia kwenye mahusiano yake pamoja na Kajala. Sasa hivi tutajua. Mwingine akasema kwamba alafu mbona Konde kashamtolea wimbo tayari, you better go, eti bora aende tu. Yaani kule paradise kuna moto ila ya kuotea, au sio? Maana yake ni kwamba hii nyimbo ya You Better Go maana yake aliimbiwa huyu Poshy Queen. Dondosha maoni yako, kuna maoni gani? Hakikisha una subscribe.